Nipe documents yangu. Hii naona ni kama ya ngari na shamba. Sasa nitapea kijana, hakikisha kama ni zako. Sawa sawa, kama si zako wanakufa hapa saa hii.
Hizi ya shamba iko. Alafu hii ni ya gari. Logbook ya gari naona iko.
Kuambia napea mawaidha ya mara ya mwisho. Usiimbe kitu si chako. Ukienda kuimba unanikumbuka. Unakumbuka daktari, sawa?
Sawa, nimesikia.
Kijana wangu. Ukienda kunyemelea mimba ya watu utakuwa mandani, lakini nataka kumpea funzo. Ukienda kulala na mimba ya mtu unakuwa mandani.
Yaani bro of all the people wewe. Ai,
Unamjua?
Bro wangu mazee.
Nilimwambia mkakataa.
Gideon.
Bibi yangu unaona?
Si mlijifanya mko na kiburi?
Kiburi ndio hiyo sasa. Nilimwambia mkakataa sasa.
Daktari wa punish kabisa.
Wapunish kabisa
Wamenihangaisha sana hawa watu.
Wapunish.
Gideon, unasikia aje Gideon?
Uchungu.
Wapi uchungu?
Hapa. Nimetoka.
Wapi? Unasikia aje?
Nimetoka. Ili kama nimetoka.
Daktari, so ndio hizi wameleta documents daktari. No, kuna documents wamebeba hapa, so I'm not sure if they are legit or they are just fake.
Sasa utanipea hizo documents nishike. Madhe ni madhe nipe documents yangu. Hii naona ni kama ya ngari na shamba. Sasa nitapea kijana. Kijana, unaona hizi? Hakikisha kama ni zako. Sawa sawa. Kama si zako wanakufa hapa saa hii.
Confirm. Na sasa Gideon, mbona kiburi ilikuwa mingi bro? Na mnasema oh, sijui daktari hivi hivi, lakini sasa umeface the consequences.
Ni vile sikuwa najua inaweza fikia hapa hivi na sikuwa naamini kama ni wa ukweli. Juu mostly huwa naona watu kwa waongo. Lakini siwezi taka kurudia tena.
Madhe, mbona kiburi mingi, amtishiki?
We. Hiyo ni ya siku ingine. We.
Iko sawa. Hizi ya shamba iko. Alafu hii ni ya gari. Logbook ya gari naona iko. Iko sawa.
Shamba nilisikia kuna kadhaa. Wameleta zote.
Iko kadhaa lakini hapa naona mbili. Naona mbili.
Mama, shamba iko wapi?
Kuna yenye bado sioni hapa.
Shamba, title ya shamba hizo zingine ziko.
Kuna yenye bado sioni hapa. Hiyo ingine iko wapi?
Ziko na Samuel.
Samuel mwenye tulipata ni baba ya Gideon.
Sasa yeye naye ako na title deed yangu kwa nini?
Najua hii maneno yote ni yeye alikuwa amepanga.
Sasa nataka kufanya
Ndugu yako alipanga hii maneno. Unasemaje daktari?
Mimi najua sina muda kijana wangu. Nataka kuambia napea mawaidha ya mara ya mwisho. Usiimbe kitu si chako. Ukienda kuimba unanikumbuka. Unakumbuka daktari, sawa?
Sawa, nimesikia.
Kijana wangu. Ukienda kunyemelea mimba ya watu utakuwa mandani.
Hata next time anaenda kulala na mtu si bibi yake anakuwa mandani.
Ni tabia yake, lakini nataka kumpea funzo. Ukienda kulala na bibi ya mtu unakuwa mandani. Nisikuone kuwa mtu wa kupenda Mungu. Sawa sawa.
Gideon, umesikia advice?
Nimesikia.
Sasa kuna kitu nataka mniambie, hiyo title deed imebaki napata siku gani?
Nitaita Samuel ataleta.
Nazitaka zote ni zangu. Zirudi kwa mikono yangu.
Unamsikia vizuri Morgan ama sauti yake ni kama imeisha?
Sijasikia hata amesema nini.
Madhe, ongea usikike.
Nimesema nitaleta, nitaita Samuel ataleta juni yako na hizo zingine.
Nazitaka zirudi kwa mikono yangu.
So ni Uncle Samuel ndo ako nazo, amesema atamuita alete.
Alete ni zangu, nazitaka zote.
Haya. Sasa acha mimi niondoke. Kijana wangu. Asante kwa kuniita kazi. Unajua pale utanitengenezea. Tutaonana siku nyingine.
Nashukuru sana daktari.
Ukiwa na shida utaniita.
Ama atakupigia simu.
Atanipigia simu ukiwa na tatizo lolote.
Na mama mwache wizi. Nimewaambia mkiimba mnanifikiria kwa akili yenu na kuwa nawaangalia. Mkienda kunyanyasa mtu mwingine nawaangalia. Sawa. Haya. Kijana wangu, acha mimi niondoke.
Sasa tuongeongee kidogo.
Haya, nyinyi malizeni.
Daktari, nimeshukuru sana.
Tutaonana.
Sawa, wewe tutakupigia simu nikikuhitaji daktari. So mama Gideon. Sasa na mbona hukuambianga tu baba Gideon, Gideon si mtoto wake? Sababu ilikuwa gani? Na Gideon nikuulize, ulikuwa unajuanga huyu si babako, ulikuwa unajua huyu si babako ukweli?
Kuna time madhe aliniambia ati huyu sio baba yangu. Lakini mi akaniambia nisimwambie nishajua.
Madhe acha kulia, acha kulia.
Aliniambia nisimwambie nishajua hivyo. Bado pia mi nilikuwa naona ile mistreatment alafu bado anishughulikii. Madhe akanipea proof, akaniambia huyu sio baba yangu. But ilikuwa nisimwambie nishajua. Ilikuwa tugeuze tuchukue hizo documents. Alafu ndo nikuje nimwambie nishajua. Juu mwenyewe hata hakuwa anajua nimejua yeye sio baba yangu.
Sasa hiyo ndio ilifanya ukaanza kuwa na kiburi ama?
Sasa si venye niligundua sio baba yangu, hakuna venye ningeendelea kumwamini, unaona? Juu ingefika tu wakati nikiwa mkubwa bado aniruki akatae kunipea shamba. So ilikuwa ni depend kwa hiyo.
Oh, na baba Morgan, umesikia story Samuel ati ndio baba Gideon na yeye ndio wako na hizo shamba zingine.
Ile siku ataleta hizo title za shamba, nitaongea kwa yangu. Bila hivyo daktari nitaita tu daktari aendelee na mambo yake. Gideon, umesikia ile wamesema, uongea na mama yako mrudishi hizo. Kama mrudishi bado mko hatarani.
Msiporudisha bado mimi nitaleta daktari.
Na mazee.
Sababu sasa hiyo ndo lugha mnaelewa.
Na si poa kushika. Na huyo Uncle Samuel unamjua vizuri wewe?
Ya, namjua, ni anko yangu namjua.
Na roho yake inakuanga roho safi. How does it normally treat you?
Sijai kuwa na shida na yeye. Mimi au maanko zangu wote sina shida nao, sababu tukiwa wadogo tumekuwa kwa mikono yao. Hao ndio tumekuwa tukiinteract nao sana. Saa zingine kama hakuna kitu kwa nyumba, maybe tuseme hakuna chakula, ukienda huko kwao at least tunakula kitu. So ni watu wazuri. Mimi sioni shida.
Na Gideon, reason ulikuwa una tusi tusi babako ni juu ulikuwa unajua yeye si babako ukweli.
Nilikuwa nishaambiwa yeye sio baba yangu.
Na
Nani alikwambia?
Ni madhe ndiye aliniambia kitambo sana, wewe sio baba yangu. Akaniambia hizo documents za shamba, hizo ndio mimi nitategemea. Juu kulikuwa aliniambia anko yangu, Anko Samuel mwenye mimi nilikuwa najua ni anko yangu, ndio baba yangu. Na alikuja akaniambia baadaye.
Mazee ni sad sana. Na baba Gideon. Sasa hiyo si baba Gideon sasa tena. Ulikuwa unaitwa baba Gideon lakini hiyo jina ya baba Gideon imekutoka, sasa hiyo ni baba Morgan. Na is sad mazee. So Morgan, kenye tu itafanyika, huyo baba nani, baba huyo Gideon itabidi tumuite. Hopefully utakuja urudishwe hizo documents zako zingine, otherwise ata face to the same consequences zenye kina Mathe, Sharon na Gideon waliface.
Itabidi. Itabidi sababu kama hiyo ndo nia wako nayo na mimi, itabidi. Mimi nilikuwa na nia ya kuwasaidia lakini nimeona hao agenda yao si mzuri na mimi. Sasa hakuna, there's nothing I can do. Itabidi tu.
Nataka kueleza. Unajua siku ile baba yao alienda Nairobi. Akaniacha watoto. Akaniachia Morgan. Hakuwa ananisaidia. Sasa katika ile harakati ndugu yake akakuja kwa nyumba akiwa mlevi. Akanishika. Ndio Gideon akapatikana.
So unasema alikunajisi? Na sasa kama alikuna
Unajua ameishi kuniambia nikisema ataniua na atakuwa atasimama pande yangu.
Ndio unaonanga mara mingi yeye hata nikiambiwa niko mbaya ananitetea, ndio nisiwahi msema.
Na sasa mbona ulikuwa unaongea na kiburi hivyo na unajua ulinajisiwa madhe? Uko sure ni ukweli ama you're just manipulating us?
Hapana. Oscar, ni chungu sana, acha kunikumbusha hiyo maneno. Ni chungu sana. Unajua lazima aliniambia ataniua. Sasa ni lazima nikae ni kama niko strong, hata kama moyoni ninaumia.
Nasikia ati madhe anasema alinajisiwa forcefully.
Na mbona kuniambia hata kitu moja? Alinyamaza.
Ningemwambia saa ngapi na ameishi kukua mlevi. Anasema ni mimi nimemharibu. Lakini ni sababu ya ile uchungu nimeishi kuwa nayo, hiyo kidonda.
Kama ilifanyika madhe, pole sana man. Na unaona my people, unaona hata tumengoja hizo documents walikuwa mbali, ndio maana tumengoja hadi giza ikaingia, but lazima tupiganie huyu Morgan, lazima mali ya Morgan ipatikane. So ilibidi tu tungoje kwa giza juu Morgan alisema hataki tulale kabla hajapata documents, na ndio hizo amepata. So huyo Samuel Morgan tutamuita atoboe siri zote. Unaona hizo stori zenye madhe anasema hapa ati alinajisiwa, and madhe, I'm sorry kama hiyo ndio ulipitia. So atuambie hizo vitu zote peupe tujue if it's real or ni story tu za jaba, si ndio?
Yeah, itabidi tujue zote.
Na unakuaga na shida na huyo ndugu yako ama mnakuanga tu vizuri? Like ulifikiria ndugu yako anaweza kufanyia kitu kama hiyo, kunajisi bibi yako purportedly?
Sahii nasikia sahii hata madhana niambia, bibi yangu ananiambia hivyo. Sikuwa najua anaweza fanya kitu kama hiyo. So nasikia tu wanasema mtoto Gideon si mtoto wangu. Kwangu nimestuka mbaya sana.
Naelewa mzee, naelewa.
Nimestuka sana. Na bibi alikuwa amenificha hiyo kitu na anaongea sahii kuita daktari. Kijana wangu ameita daktari, amekuja kwa boma yangu na anatoboa hiyo siri sahii. Sasa hata sijui nitaenda wapi. Nimechanganyikiwa ile unaniona mpaka sahii. Sijui itakuwaje. Sijui kijana wangu utanisaidiaje.
Atakusaidia tu poa, daktari yako atakusaidia. Naweza tu mpigia simu akusaidie. Sasa unaona shida ilikuwa hizo documents na unaona zimerudishwa. Kwa hivyo ni hivyo tu. Sasa in case kuna kitu yenye Morgan ungependa kusema before tujaribu tutafute nini huyo anko yako baba ya Gideon.
Mambo niko nayo mengi lakini nitasema wakati nitapata title deed imebaki. Hiyo nikishapata ndio sasa nitaongea.
Na madhe, any other words?
Mimi ile kitu ninasema kwamba Morgan tu anisamehe. Nilifanya hivi kwa pitishwa machungu. Nilikuwa ninaogopa siku moja apitishiwe ile mambo nilipitishiwa na hii familia. Lakini mimi sina ubaya na yeye. Ninampenda, ni mtoto wangu.
Gideon, umesikiza sasa venye kumeenda. So ulijua kila kitu, hata ukilala na bibi ya Morgan ulikuwa unajua kila kitu.
Nilikuwa najua juu wakati niliambiwa na mam huyo sio baba yangu, nilipatwa na uchungu, ikabidi hata mi pia nifikirie venye nita revenge hii maneno.
So ilikuwa resentment toward your brother.
Yeah. Ilikuwa yani nilipata nimeboeka na hiyo story sana. Nikapata bibi yake tuko close na yeye, ikabidi pia mi niende hapo hivyo niwapunish pia mimi.
Sasa wacha tusikie juu tunasikia ati wewe ulizaliwa sababu ya mtu kunajisiwa, na tutajua kama hiyo kitu ni ukweli. So tutaita huyo your supposed father akuje hapa and tuone iko hivyo tu. So si ni hivyo my people.